Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Nasimama kwa kanuni ya 47, lakini nikisoma pamoja na kanuni ya 48 kwa maana ya masharti ya jambo lenyewe la kanuni ambalo nitalisema kwenye kanuni ya 47. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo yangu haya, nitatoa hoja na nitaomba waheshimiwa wabunge na hususan wabunge wanawake ambao mko ndani ya bunge hili mniunge mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma Katiba ya Jamhuri ibara ya 63 ibara ndogo ya pili inasema kwamba bunge itakuwa ndicho chombo kikuu cha Jamhuri ya Muungano ambacho kitakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi kusimamia na kuishauri serikali ya Jamhuri.
Hiyo ni kanuni, Mheshimiwa, nisomee kanuni tu, kama usiniletee hayo mengine.
Kanuni ya 47, mwenyekiti, ni ndefu kama.
Basi nenda straight, usinisomee hayo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku ya juzi tarehe 6 Juni mwaka 2018 huko Mang'ula wilayani Kilombero mkoani Morogoro, mwanamama mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito wa kujifungua, Tanzania huyu ambaye alikuwa amefika hatua za kupewa kichanga chake, alishikwa na polisi kwa sababu ambazo zimedaiwa kwamba hapakuwa na makosa, lakini akawekwa ndani polisi mahabusu na akawa anajisikia uchungu wa kutaka kujifungua kichanga chake. Aliwaeleza polisi wale hali aliyokuwa nayo, na hata bila kueleza ilionekana ni hali ya namna gani, lakini polisi walimng'ang'ania na mpaka hatua ya mwisho ilipofika ya yule mama kuanza kudhalilika akiwa ndani ya mahabusu, akaanza kutoka na maji kujifungua kichanga kile, ndipo polisi walipomruhusu akatoka nje, na matokeo yake akajifungua mtoto wake nje chini kwenye nyasi na mchanga kama mnyama bila msaada wa mtu yeyote. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio kama haya yamejitokeza siku za nyuma na imekuwa ni kama trend ya police brutality. Pengine tunaona vitu vingine vinakuwa kwenye siasa, lakini kwa wanawake na hususan wanawake ambao wana watoto wachanga ama ni wajawazito ama wanakaribia kujifungua.
Hayo niliyoombwa kwa siku ya leo. Lakini kwa upande nimesema tukio la Morogoro, narudia kusema kama kweli limetokea, ni tukio la hovyo la kinyama, na serikali kama mna cha kusema ni vema mkayasemea humu na taifa likasikia. Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kutoa ufafanuzi kuhusiana na tukio ambalo lilitokea Morogoro hivi karibuni likimhusisha mama ambaye anaitwa Bibi Amina Rafael Mapunda ambaye alikuwa mjamzito. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa niaba ya serikali tunaomba kutoa masikitiko yetu makubwa kuhusiana na tukio hili lilipojitokeza. Naomba niwaeleze waheshimiwa bunge hapa na wananchi wote kwa jumla kwamba jambo hili sasa hivi tayari limeshafunguliwa jalada la uchunguzi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichotokezea kwa ufupi ambacho kilipelekea hata tuweze kulichukulia kwa uzito unaostahili hili jambo ni kwamba kulikuwa kuna tukio la wizi ambalo lilihusisha mume wa huyu mama ambaye inasemekana kwamba alinunua moja kati ya vifaa vilivyoibiwa. Yeye alinunua vifaa vingi vya nyumbani viliibiwa. Yeye alinunua kitanda, sehemu ya kitanda. Kwa hiyo baada ya wale ambao wameibiwa kutoa taarifa polisi na polisi kuchukua jukumu hilo la kwenda kusachi katika nyumba ambayo ilisemekana kwamba ina sehemu ya vifaa hivyo vilivyoibiwa, yule mhusika ambaye ni mume wa huyu mama ambaye yeye inasemekana ndiye alinunua hivyo vifaa, ambaye anaitwa ndugu Abdalla Mohamed, hakukuwepo nyumbani kwake. Na kwa hiyo polisi walimtaarifu mama huyu kwamba ni vema atakaporejea aweze kuenda polisi kwa ajili ya kulisaidia jeshi la polisi Kufahamu undani wa jambo hili, kwa sababu mali ya wizi imekutikana katika nyumba ile, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo polisi wakachukua maamuzi ya kuweza kumchukua huyu mama kwa lengo la kumhoji, ili kwa sababu vifaa vya wizi vimekutikana katika nyumba ambayo yeye ni mhusika ile nyumba na nyumba ile ni ya yeye na mke wake. Kwa hiyo walienda kumhoji, lakini kitu ambacho tunadhani hakikuwa sahihi kwamba katika mazingira ya kawaida busara ingeweza kutumika. Kwanza hali ya mama huyu ilikuwa ni hali ambayo ni ya mjamzito. Wangeweza wakamhoji, wakamwambia jidhamini arudi nyumbani. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tumelichukulia kwa uzito na tunalichunguza. Kwa hiyo baada ya kujisikia uchungu wakati yuko pale, ndio askari polisi wakafanya jitihada za kumfikisha kwenye kituo cha afya, lakini kwa bahati mbaya kutokana na hali ya ujauzito ilikuwa imefikia kiwango kikubwa, hakuweza kufika, akajifungulia pale pale nje ya kituo cha polisi, sio mbali na sehemu ile. Kwa hiyo niseme kwamba kwa ujumla na sisi serikali tunasikitika kwa kilichotokea na tunaendelea na uchunguzi, na baada ya uchunguzi huo hatua zitaweza kuchukuliwa kwa wale ambao wamehusika.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.